Kila mwananchi ambaye anajua anaingia kwenye kilimo awe makini. Tumetembea na wataalamu wetu ambao watajitambulisha, ambao hapo kwa ajili ya kutuelekeza nini cha kufanya.
Kwa sababu ndio tunaanza hapa. Kama tutatembea vizuri, faida ya tumbaku ndio itaonekana. Kwa sababu kwa ujumla kwenye tumbaku uzalishaji huko kilo 560 kwa ekari. Lakini kitaalamu kabisa inatakiwa angalau usiwe chini ya kilo 800, lakini uende mpaka kilo 1000 kwa eka hii ndio utaona faida ya tumbaku. Sasa changamoto ni nyingi, na wengine unakuja kukuta mazoea, anataka kubadilika, mwisho wa siku anaenda kwenye kilo 400, 500, 600, huwezi kuona faida ya tumbaku. Kwa hiyo utakuja kujikuta tu unaishia kulipa madeni, unabaki na milioni 1 2, inakusaidia nini kwenye maendeleo? Haikusaidii chochote. Lakini kama tutaishikilia tumbaku vizuri, tukazalisha vizuri, heka moja sio chini ya shilingi milioni 5 6 inakuingizia. Kwa hiyo ukiwa na heka zako 2 3 unaenda kwenye mamilioni kule, kuanzia 10 kuendelea. Utakosa maendeleo hapo? Lazima. Kwa hiyo huko magharibi mnapowaona kule, huwaga vurugu zao ni za mwezi mmoja tu, yale imeisha. Na ukimwangalia hana nyumba nzuri, hana maisha mazuri, ni kwa sababu yeye tumbaku hawaitendei haki, hawazalishi vile ambavyo vinatakiwa, hawatunzi vile ambavyo vinatakiwa. Mwisho wa siku akiingia sokoni, kajitahidi sana, kauza wastani labda wa dola 2, 2.2, ana kilo zake 600, huyo ndo bingwa. Tutolee mfano wa wakulima wawili. Kuna mkulima mmoja alilima eka 7, mwingine akalima eka 2. Lakini walipokuja kuingia sokoni wote akauza dola 5,000. Nani mjanja?
Mjanja wa eka 2.
Walipokuja kukata deni, huyu bwana akakatwa dola 4,600, akabaki na dola 400. Sawa? Huyu wa eka 2 akakatwa dola 1,000, akabaki na dola 4,000. Nani mjanja?
Eka 2.
Kwa kulima sana sio kupata. Lima kidogo, tunza. Ingiza kitu ambacho kinaenda kufanyaje? Kwa hiyo ili mafanikio kule yawe mazuri, tunaanzia hapa kwenye kitalu. Sawa? Grading ya tumbaku inafanyikia hapa. Yaani mche ukija kutoka hapa kwenda shambani ushaga gradiwa. Kwa hiyo ukianza kuvuna kule tumbaku ishajigrade yenyewe. Hii part ina zaidi ya mbegu 30,000. Kwa hiyo kwenye bedi hili tutatumia pakti 2. Sawa? Tuna zaidi ya mbegu 60,000.
60,000.
Sawa? Shughuli waga iko hapo sasa kwenye kuziotesha hizi 60,000. Ili tupate mbegu 20,000, miche 24,000 ya kupanda kwenye bedi, kwa sababu inatakiwa tukishasia hapa tupandikize bedi hizi zisizopungua bedi 2, ambapo tutatoa miche 12,000 kupanda kwenye bedi moja na miche 12,000 kupanda kwenye bedi lingine, ambayo hii itaenda shambani kwenye eka hizo eka 2.5. Kuna mambo mawili, sawa, ambayo yatapoteza hizi mbegu. Mwisho wa siku kafeli kupandikiza bedi 2. Si ndio? Jambo la kwanza kwenye umwagiliaji wa maji. Maji yakizidi unapoteza mbegu. Jambo la pili, yakipungua unapoteza mbegu. Sawa? Zilishafanyika tafiti. Sawa? Kwa hiyo kuna kiwango halisi cha maji, namna ya umwagiliaji kwenye ile bedi la mita 20 kwa mita 1.5. Kuanzia siku ya pili ambayo ni kesho mpaka siku ya 6 ni keni 33 asubuhi na jioni.
Yaani 33.
Kwa hiyo Hapana, kutwa. Kwa hiyo asubuhi utapiga keni 18, mchana keni 15. Kuanzia siku ya kesho ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Sawa? Asubuhi 18, mchana 15. Asubuhi 18, mchana 15. Kuanzia siku ya saba ni keni 18. 9 asubuhi, 9 mchana.
Sawa?
Inaenda inapungua.
Inaenda inapungua. Kwa hiyo hapo 9 asubuhi, 9 mchana mpaka zitakapoota, mpaka tutakapoanza kupandikiza. Tunaendelea na utaratibu huo huo, 9 asubuhi, 9 jioni, mchana sio jioni.
9
Ukisema jioni ni saa 10 na 11.
Leo tumepata mafunzo tukiwa na wataalamu kutoka kwenye shirika la Mkwawa na IgembensaboCooperativeUnion, namna gani ya kuandaa mabedi, namna gani ya kumwaga mbegu kwa ajili ya kulima tumbaku.
Tumeamua kuingia kwenye kilimo cha tumbaku ambayo haina gharama kama ile tumbaku ya mwanzo ambayo ilikuwa ina gharama nyingi kwenye upande wa kuni. Lakini pia tumeona bei ya tumbaku iko vizuri na tunaye mnunuzi wa tumbaku ambaye ni kampuni la Mkwawa. Tumeona shughuli zao wanavyozifanya ziko vizuri ili tuweze kuinuka kiuchumi kwa familia moja moja na baadaye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi leo tulikuwa na wataalamu kutoka kampuni la Mkwawa na IgembensaboCooperativeUnion, wametuelekeza namna ya kuandaa mabedi ni pamoja na kumwaga mbegu. Hivyo sasa tunajiandaa kwa elimu tuliyoipata, tuna uhakika kwa msimu utakapoanza mwezi wa 11 mwishoni tutapanda tumbaku yetu na tuna uhakika wa kupata mazao ya kutosha kulingana na maandalizi tulivyojiandaa kuanzia mabedi ni pamoja na mashamba tulivyoyaandaa. Waase wenzangu ambao pengine hawapo kwenye kilimo cha tumbaku, msimu unaokuja tuweze kuungana nao ili tuweze kufaidi kwa pamoja. Kampuni la Mkwawa ni la uhakika, lakini pia tuna wataalamu kutoka Mkwawa na IgembensaboCooperativeUnion wako vizuri katika kutoa elimu na wanaelimisha, tunaelewa vizuri. Pia ninaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kusimama na kuangalia wakulima kwa jicho la huruma kwa kutuletea mbolea au pembejeo kwa ujumla zenye ruzuku ambayo kwa mtu wa kawaida kama kwa bei ambazo zingekuwa zinauzwa bila ruzuku watu wasingeweza kuzinunua. Hivyo serikali naipongeza na naishukuru sana kuweza kutuunga mkono kwenye upande wa mbolea yenye ruzuku ambayo kila mtu ana uhakika wa kuipata na kuifanyia kazi kwa maelekezo kama yanavyoelekezwa na wataalamu.